Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Happy Wednesday. Viongozi wa kaunti ya Murang'a wameanza kuwapembeleza raia na wapiga kura wa Murang'a kujitokeza kwa wingi na kumlaki William Ruto kipindi ambapo atafanya ziara katika kaunti ile wakati wowote kuanzia sasa. Viongozi hawa wanawalilia wananchi baada ya wananchi wa kaunti hiyo ya Murang'a walipokuwa kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua kusema kwamba hawamtaki William Ruto na hawatafika kwenye mikutano ya Rais William Ruto eneo la Murang'a atakapokuwa Kangema.
Na sitaki hao akina Ichung'wah wakija hapa Murang'a wasikubaliwe kuongea hata neno moja. Nimesikia tarehe 23, 24 Kasongo anakuja hapa Kangema. Yeye akija, ngoja kidogo. Yeah? Hamutaki eh? Hamutaki eh? Hamutaki Kasongo? Wacha nimwambie. Yeye alitudanganya atamaliza barabara ya Mau Mau. Amemaliza? Asema ataweka stima, ameweka? Ni muongo si muongo? Mimi natoa amri. Kasongo akija, wacha aongee kidogo. Wacha aongee. Yeah? Lakini wasaliti wa jamii akina Ichung'wah, akina Wamabosho, hawa wote ya jamii yetu msiwakubalie kuongea kwa mkutano katika kaunti ya Murang'a. Harambee! Sasa hii mtu ya Kasongo anaitwa Soprano, ati akienda kuongea na watu ati asaidie Kasongo. Anaanza ni fire, si fire. Eh? Ni noma, si noma. Ni Soprano, si Soprano. Soprano ni bure, si bure. Aende asiende?
Sasa viongozi wa kaunti hiyo ya Murang'a wakiongozwa na Betty Maina, Sabina Chege wanawalilia wananchi wakiwaomba kwamba wajitokeze kwa wingi kumlaki William Ruto. Sometimes mimi ninashangaa viongozi hawa huwa wanachukulia wananchi kivipi? Kwa sababu Betty Maina ambaye ni women rep wa kaunti ya Murang'a anawaambia wananchi kwamba 2027 wasipomrudisha kwa ile kazi ambayo amewafanyia watajuta. Sabina Chege aliyekuwa women rep wa kaunti ya Murang'a anawaambia wananchi kwamba anawapembeleza wajitokeze wamlaki William Ruto. Sabina Chege ameenda up to an extent, badala ya kuona aibu na kuheshimu watu wa mlima na watu wa Murang'a, amewaambia anaweza akawatolea hata nguo zote including the innerwear. Naomba unisikilize, naomba unisikilize, na ni lazima tuweke mambo bayana. Huyu Sabina Chege anawaambia watu wa Murang'a kwamba yuko tayari kutoa mpaka suruali, kutoa mpaka innerwear, ili mradi tu watu wa Murang'a County wamkaribishe William Ruto. Kwa hivyo hawa viongozi huwa wanatuchukulia kivipi? Wanatuchukulia sisi Wakenya ni watu ambao tuna value mapenzi. Wanatuchukulia kama sisi Wakenya ni watu ambao tukitolewa tu nguo, wakitoa hata innerwear tunaweza tukafurahia, si ndio? But wamesahau for the first or for the last 4 years William Ruto amekuwa akitutesa.
The same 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 William Ruto amekuwa akiwanyonya wananchi kwa kuwatoza ushuru. Ushuru huo hatuoni mahala ambapo unaenda. Kama wananchi wamesema kwamba hawataenda kwenye mikutano ya Rais William Ruto, wako na sababu. Why is it a whole leader coming out to suggest that she is ready to remove her clothes, including the innerwear, so that the Murang'a people can welcome the president? Yani yuko tayari hata sitaki niongee, nikiongea hilo jina nitaongea vibaya. Yuko tayari kufanya chochote ili mradi wananchi wa Murang'a mumkaribishe William Ruto.
Rĩu niĩ ndoka kũmũthaitha ndĩmũtandũkĩre nguo nginya karĩa ga thĩiniĩ mani. Nĩ mwanyita wega atĩ mũtongoria oka tũmũnyite ũgeni to gũtirĩ mũndũ ũtendete kwe kana tiguo tũinaga gũtirĩ ũtendete kwendwo.
Koguo niĩ nĩmenyaga 2027 nĩ tũgacemania baroti na nĩ mũgeka naniĩ ũrĩa mokwe, no ndarora ũrĩa njũkĩrĩtie ikundi cia andũ a gũkũ Kangarĩ, mũngĩkanjikia nja no inyuĩ mũkeri mũkoya mami witũ aĩ twarĩaga.
Wale ambao mnashangaa mbona nimeweza kuzungumza maneno kama hayo, eti kwamba inawea ilikuwa inalazimisha nizungumze so that you can know the kind of leaders we have in Kenya. Ndio, ni lazima mjue viongozi ambao tuko nao, the thinking they have. Yani wanaona hao wananchi eti kwamba wakiona tu inawea wanakubali kila kitu, si ndio? These ladies moso, hawa viongozi ambao wako kwa serikali wanaona tu Wakenya wakiona inawea wanakubali kila kitu, si ndio? And now these are the people who call themselves leaders. Leo the same leader who claimed that atatoa mpaka inawea waweze kumkaribisha William Ruto ameenda kwenye kituo kimoja cha lugha ya mlima na kusema kwamba William Ruto walikosana na Rigathi Gachagua ila sio jamii ya Kikuyu. Kwa hivyo akawaomba Wakikuyu wasimchukie William Ruto. Let me tell you, Wakikuyu walimchukia Uhuru Kenyatta 2022 na ni mtoto wao. Sembuse William Ruto, sembuse William Ruto. Kitu ambacho watu wa mlima wanachukia ni usaliti. The mountain people watakupenda, watakuonyesha upendo, lakini ukiwasaliti, that is the end of you. Sasa Sabina Chege mwenye hakuchukua hata kura 100,000 ampee Raila Odinga, yeye ndiye anakuja kutuambia kwamba yuko tayari kutoa inawea William Ruto apate kura. Mbona hakutoa hiyo inawea kipindi ambapo alikuwa anatafutia Raila Odinga kura? Sasa hivi ndiye anakuja kutoa hiyo inawea.
Mũtongoria wa bũrũri augaga andũ a Mount Kenya tũtirĩ tũrona ona inyuĩ ona mũndũ angĩgeria kũmũ incite kũrehe rũmena rũrĩa rwagĩire rwa gatagatĩ kwa ũrĩa warĩ deputy president na mũtongoria wa bũrũri, ti kuga atĩ nĩ andũ a kĩrĩma amenire.
Tuoranirwo. No ũcio arũgamĩrĩra.
Na nĩkĩo kĩratũma arĩ mũndũ kĩũmbe.
Arũgamĩrĩra. Akĩrĩ we warũgamĩrĩire ti wamũteithirie gwetha kura tiguo ũtuĩkaga.
Aca. Inyuĩ atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndakĩrĩ kuo na ngũrie niĩ ndambĩrĩirie 2013.
Ĩĩ.
Mũtongoria wa bũrũri kahinda-inĩ gaka rĩrĩa arĩ deputy rĩ, aingĩrĩte kĩrĩma na akendia kĩrĩma-inĩ.
Ĩĩ, ũguo hatirĩ handũ William etheirwo kura nĩ Rigathi nĩguo mũrenda kuga.
Atĩrĩrĩ, ndiona ta rĩu nani ngĩcaria kura ciakwa no ngĩcaragia mũthuri ũcio rĩ, nĩ arũgamaga kũndũ gwĩtwo Mathĩra, arũgamaga mũmbunge kũu o ta ũrĩa Anne Waigũrũ arũgamaga gavana, o ta ũrĩa Kithure Kindiki endaga kũrũgama senate, na Kithure Kindiki akĩrwo ndakambe kũrũgama senate nĩwe wambĩte kwĩrĩrwo gĩtĩ kĩrĩkũ?
Ĩĩ. Ĩĩ. Kũrĩa Tharaka Nithi. Kĩu kĩa deputy.
Gĩtĩ kĩu. Koguo rĩ, it was collective effort, ti mũndũ ũmwe watũmire William Ruto, na William Ruto nĩ acarĩirie. No ngĩrora matokeo maingĩ, tondũ niĩ ndiakĩrĩ mwena wake rĩ, matokeo maingĩ marĩ na andũ maugaga atĩrĩrĩ, Uhuru augĩte yangu kumi yake ku Koguo rĩ, reke tũtige kuoneka ta tũrĩ andũ a maheni, reke tũhingie yake ku Koguo Niĩ kũmenana na William Ruto rĩ, gũtiagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ nĩ rũrĩrĩ amena.
Yake kumi. Yake kumi.
Tondũ niĩ ndĩ Wanjirũ, na koguo niĩ rĩ, na haha nĩho ngwenda gũkiuga ũhoro wa rũrĩrĩ na gũkunyanĩra rũrĩrĩ. Nĩ kuga ongorwo niĩ ndigũthiĩ kũturĩria mũndũ maru atĩ nĩndakunyanĩra rũrĩrĩ.
Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, mpenzi mtazamaji, chukua sekunde yako moja mbili tatu, kapige subscription. Ukishapiga subscription na uweze kulike video, utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu, kwa sababu hapa ndipo utakuwa unapata taarifa zozote bila ya kuficha. Ninaomba nikuambie maoni mawili matatu ya wananchi ambao wameweza kumwambia Sabina Chege, and mostly hawa viongozi kutoka upande wa Murang'a ambao wanalia kwamba wananchi waende kumlaki William Ruto. Number one, kuna huyu mwenye anaitwa Elvin Mbugu akamwambia kwamba sisi kama watu wa Mount Kenya tunafuata Gachagua na Uhuru kisiasa, not foreigners ambao ni William Ruto. Aha. Aha. Simon Kimani akasema kwamba wewe hata ulikuwa na baba, mambo ya Gachagua waijua aje? Akamwambia kwamba wewe ulikuwa kwa baba, kwa Raila, ulijuaje kwamba Gachagua walikosana na Uhuru Kenyatta? Ehe, Malo Kama akasema kwamba hata sisi alitukosea kwa sababu alimtoa Gachagua kuwa deputy wake, so wacha kuongea kama mtu hajui venye anaongea. Sasa John King'ori akamwambia hivi, haya ndiyo maoni ya mwisho. Okay, I understand you mama Sabina Chege. Si Mount Kenya ilikosana na Ruto, na wewe uliingilia wapi walipokosana na Ruto mpaka ukamuimpeach Rigathi Gachagua? Na si wewe mlikosana na Gachagua, hata sisi tuliondoka kwa Ruto zamani sana. Wewe Sabina Chege, naomba nikusomee maoni ambayo wananchi waliweza kuyatoa kipindi ambapo Sabina Chege alikuwa anawaambia kwamba yupo tayari kuwatolea hata inawea, ili mradi tu wananchi wa Murang'a wamkaribishe William Ruto siku ambayo atakayofanya ziara. Mmoja akasema hivi, mimi hata nipewe milioni 6 siwezi tokea. Kibaki na Uhuru kazi wamefanya miaka 20 imeharibiwa na miaka 3 ya William Ruto. Shindwe kabisa. Haya, Williams Patrick akasema kwamba hiyo maneno ya kutoa inawea pelekea Faruk, ndiye anajua jinsi ambavyo unatoanga. Haya, mwingine akamwambia hivi, peleka yeye kwako kitandani, shenzi type bure kabisa. Akamwambia peleka William Ruto kwa kitanda yako. Haya, Alice Wangari akamuuliza swali zuri kabisa, if Ruto is a good and has performed, why plead with people they would have turned out in large numbers without plead? Swali zuri. Kama Rais Ruto ameweza kufanya kazi kwa hii miaka mitatu minne, mbona hawa viongozi wanalilia wanamlima Kenya kwamba wajitokeze kwa wingi waende kumkaribisha William Ruto atakapojitokeza? Ha? Mbona? Mbona? Sasa hizi ndizo sababu ambazo zinafanya wananchi wa mlima wamemkataa William Ruto. Na ndio maana umeona viongozi wa Mount Kenya, haswa wale ambao wako UDA na wale ambao wanamtetea William Ruto, they are desperate kuwapembeleza watu wa Mlima Kenya. Number one, the people of Mount Kenya hates William Ruto because he impeached Rigathi Gachagua for speaking the truth. Kuzungumza tu kweli, William Ruto akamuondoa Rigathi Gachagua. Hicho kitu kimefanya Mount Kenya people to hate William Ruto to death. Number two, William Ruto betrayed the Mount Kenya, aliweza kuwasaliti. Na kitu ambacho the Mount Kenya people hates most ni watu ambao wanawasaliti. William Ruto aliwasaliti number one kwa kufanya handshake na Raila Odinga na opposition.
Ile handshake ambayo William Ruto aliweza kutumia kama campaign tool, akisema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kumsaliti kwa kufanya handshake na Raila Odinga. Sasa hivi ndiye anataka kuonekana malaika. Number 2, William Ruto ameweza kuwasaliti the Mount Kenya people kwa sababu alitumia ongezeko la mafuta kupiga kampeni kumchongoa Uhuru Kenyatta na kumharibia Uhuru Kenyatta jina. Sasa hivi ameongeza bei mafuta, anataka aonekane kama malaika. Huo ni usaliti. Number 3, usaliti kwa kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Number 4, usaliti kwa kuharibu biashara za Wakikuyu. That is now betrayal. Hiyo ndio imeweza kuwafanya wanamchukia William Ruto. Alisema kwamba hatahamisha watu Gikomba, hatabomoa biashara zao. Siku hizi biashara ambazo William Ruto anabomoa ni za Wakikuyu na Wakenya wengine. Alisema kwamba hataongeza ushuru, hataongeza bei za mafuta. Huo ni usaliti. Hivyo vyote ameweza kuongeza, akituambia kwamba anatupeleka Singapore ila anatupeleka Timboroa. Incomplete projects ndizo zinafanya wananchi kutomsikiliza William Ruto. Vile vile matumizi mabaya ya hela. Hakuna mwananchi ambaye atafurahia akitozwa matozo kila wakati alafu zile pesa zinatumika vibaya. Tupatane kwa kanda ijayo. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Endelea kupiga subscription. Tupatane kwa kanda ijayo. Asante sana.